Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Simba bana. Ikumbukwe Simba yupo UK, lakini jana alikuwa na interview yake kwenye kituo cha BBC Swahili London pale UK bana, lakini alizungumza mambo mengi mengi likiwemo na hila hapa bana. Diamond alizungumza ya kwamba tuzo zilikufa kisa mimi, tuzo zilikufa kisa yeye, yani tuzo za Kili Music kabla ya kuja hizi za juzi, tuzo za Kili Music bana zilikufa kwa sababu yake yeye. Na nukuu, Diamond amefunguka sababu za kwa nini hakutaka kushiriki tuzo za Tanzania, unaona, zilizorudi mwaka huu ikiwa ni baada ya miaka kadhaa kupita Tanzania bila kuwa na tuzo. Chibu ameeleza sababu zake kwenye mahojiano na mtangazaji Salim Kikeke kwenye BBC Swahili bana, unaona UK hiyo. Namshukuru waziri wa sanaa, michezo na tamaduni, tulipata wasaa wa kuongea kabla ya tuzo kufanyika na nilimweleza maoni yangu, na cha kwanza nilimwambia sikuwa bado na imani na tuzo hizo, labda nizione mbele zitaendaje na zitakuwa na uhalisia gani, uhalisia kiasi gani. Diamond huyo anazungumza bana jana hiyo kwenye BBC Swahili. Aliendelea kuzungumza na kusema ya kwamba nitakuambia ukweli mara ya kwanza, alimwambia ukweli mara ya kwanza tu, nitakwambia ukweli mara ya mwisho, tuzo zilikufa kwa sababu yangu. Nitakwambia ukweli mara ya mwisho, tuzo zilikufa kwa sababu ya Mondi. Mimi nilinyimwa tuzo, walipewa watu wengine ambao mimi nilikuwa na stahili, hivyo wadhamini wakamind watu walijitoa, wakajitoa, unaona, wakajitoa. Yalitokea mambo mengi sana, wakaenda kuomba radhi na nini na nini. So kutokea pale sababu ya tuzo kufa, mimi ndio nilikuwa sababu. Mimi nilinyimwa, Watanzania wakakasirika. So vinavyokuja mpya naziamini vipi? Lakini nizitazame zina ukweli au zina uongo ndani yake. Diamond bana, hizi zinazokuja mpya ni bora azitazame, je, zina ukweli au zina uongo ndani yake, kama anavyomaanisha zile za kitambo zilikuwa na uongo ndani mwake, ndio maana tuzo zile zilikufa kwa sababu yake yeye. Mondi bana amezungumza mambo mengi, unaona, aliongea na waziri wa michezo wa sanaa na michezo na utamaduni bana kuhusu tuzo hizo kabla ya tuzo hazijaanza, na akamueleza bana hakuwa tayari kwa sababu hana imani na tuzo hizo, labda azione kwa mbele itakuweje, yani mbele itakuweje. Lakini Mondi kama Mondi bana, baada ya mahojiano hayo bana, ila watu na wenyewe walikuja wakaanza kuzungumza ya kwao, watu tofauti tofauti walikuja wakazungumza ya kwao, wakashusha pointi zao, wakasema kushauri, wakumpondea. Lakini kuna watu ambao wamempondea na kuanza kuuliza, lakini kuna watu ambao wamemsifia mmoja baada ya mwingine, tutapitia mmoja baada ya mwingine. Huyu hapa alisemaje? Mmoja huyu, watoto wa juzi hawawezi kuelewa anachokisema. Yani watoto wa juzi hawawezi kuelewa anachokisema. Watoto kwa Magufuli au waliozaliwa Magufuli kuja huku hawawezi kumuelewa anachokizungumza Diamond. Yani hawawezi kabisa, kwa sababu hawakuzikuta hata zile tuzo hizo bana. Lakini huyu hapa alisemaje? Huyu naye nyimbo zenyewe matusi tupu, akwende huko. Nyimbo zenyewe matusi tupu, akwende huku. Lakini huyu hapa alizungumza hii attention hatuitaki na abaki huko huko wala asishiriki, maana atakuja kupigwa za uso na vijana wadogo. 20% alistahili sana kipindi kile na kubeba tuzo 5. Kumbuka 20% alibebaga tuzo 5 kwenye zile tuzo za Kili Music Award bana. Kili Music zile bana alibeba tuzo 5 bana, na hakustahili bana. Anasema 20% alistahili, lakini abaki huko huko asije huku, unaona. Lakini huyu hapa, Watanzania sisi au kuna wengine, kwanza nicheke, Watanzania sisi ndio tulikataa, tulikutetea wewe au kuna Watanzania wengine? Huyu alizungumza hivi. Huyo Matako alipewa tuzo ya heshima ya nini? Huyo Matako alipewa tuzo ya heshima ya nini? Huu mgogoro wa fulani kujiona hawezi kukosa tuzo ni wa siku nyingi, lakini tuzo ziliendelea hazikufa. Sasa yeye ni nani? Huu mgogoro wa Diamond bana kunyimwa tuzo ulikuwa ni wa siku nyingi, lakini huyu hapa ni kweli kabisa, eti tuzo kapewe Kapewa 20% tano. Alafu Mondi alikuwa anafanya poa sana hapo, alikuwako Mwendakaze na Clouds alifanya miti manyongo, mashabiki walimaindi kinoma. Walifanya mti manyongo bana, mashabiki wakamaindi kinoma. Huyu hapa. Sasa mbona zimerudi na wewe haupo? Sasa mbona zimerudi na wewe haupo bana? Lakini huyu hapa alisema yani mtu hadi inakuwa huna maana na kinachotendeka nchini kwako, basi serikali jitafakari, maana huyu unakuwa na hauna imani kinachotendeka nchini kwako. Serikali jitafakari, maana huyu tu ni mwanamuziki, watakuja na wafanyabiashara na wawekezaji wakubwa. Hii sio ishara nzuri kwa hili taifa. Serikali jitafakari. Mtu anakuwa hana imani na serikali yake. Nilijua anajitambua, kumbe mbwa tu. Yeye kama nani asimamishe tuzo, yeye kama nani asimamishe tuzo. Lakini huyu hapa, basi kuna wajinga watapinga hili, basi kuna wajinga watapinga hili, akaweka emoji za kulia. Na kipindi hicho ukute wala hawakuwepo, kipindi hicho ukute wala hawakuwepo, ila sababu ya mihemko watapinga. Huo mwaka hata Fid Q alipewa tuzo, na ni baada ya watu kuongea sana na kuonekana Fid Q ananyimwa tuzo makusudi. Unaona, huo mwaka Mondi ndo ambao yeye na timu yeye mambo ya timu yalipamba moto. Huo mwaka Diamond mambo ya timu ndo yalipamba moto. Mondi alitupiwa mkojo kwenye jukwaa la Fiesta, na ndio mwaka mkakati ulikuwepo wa kumshusha. Aha, hata nikiongea hapa kuna vitoto vya juzi vilivyotoka Facebook vitapinga kwa mitusi juu. Vitoto vilivyotoka Facebook juzi vimekuja huku vitapinga kwa mitusi juu. Huyu Misilimbi na Nyodo jamani, lugha alishasema ogopa Mungu na teknolojia, yeye hata unaona mbona zimerudi na yeye hayupo tena. Unaona, mimi naona ziwepo kila mwaka, alafu vipengele vyote mpaka kile cha msanii anayechipukia apewe yeye, ila ka jamani na hii hila huyu jamaa na hila sana. Unaona, tuseme ukweli Domo unaimba, tuseme ukweli Domo anaimba ni Diamond. Unaimba ovyo, huwezi kupata tuzo, labda ustaa tu sawa, ila kwa nyimbo zake maadili wewe fala tu, tena hufai, unaiharibu jamii, unashindwa hata na nyimbo ya utu, mpaka familia mnaweza kuiangalia. Kaa chini, andika nyimbo, acha ujanja ujanja na uache kufunga mashoga, uache kufuga mashoga kwenye humo kwenu humo, ache kufuga mashoga kwenu humo. Wewe Domo, haki mbinguni utaiona. Umekuwa mshenzi sana, shetani sana, pumbavu sana. Wakupe tuzo kwa nyimbo gani? Labda za zamani sawa. Watanzania wa nchi gani walikasirika? Watanzania wa nchi gani walikasirika? Yaani ameona akaongelee ugaibuni, ameona akaongelee ugaibuni. Angetoa pia na mtazamo kuwa katika vipengele gani angechukua ili tulinganishe na waliochukua. Sema jamaa alisoma mchezo wa maana, sehemu angefiti ingekuwa aibu. Mfano ana wimbo gani wa mwaka au album gani au mtumbuizaji, lakini utumbuizaji anatumia nguvu nyingi kuliko akili. Unaona, kwa nyimbo zipi sasa anatafuta kiki fala huyu? Kama vipi hana nchi, tuna wasanii wengi tu. Iki tuzo ya heshima hivi tu.